KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naitwa Evelyn Abel Mwarwisi, ni mkazi wa Tabata Kimanga. Cha kwanza ni amani, utulivu na upendo, ndio kila kitu. Ninasema hivyo, bila amani hata hizo rangi za bendera tutaziona. Cha kwanza ni amani na utulivu, ndio urithi na utaka tuachie vijana wetu. Maana enzi za mababu na mababu kulikuwa na amani. Kwa hiyo hata sisi inabidi tuenzi walivyoacha wazee wetu. Mimi ninawasa vijana, watoto wasikurupuke, wasiige. Cha msingi ni kuangalia ile misingi tuliowafundisha wazazi wao na misingi tulioachia wazazi. Sisi kama wazazi tunachowahusia watoto wetu ni amani. Amani ikitawala, hivyo vingine vinafuata. Hizo bendera za vyama nini zinafuata. Bila amani hakutakuwa na bendera za vyama. Tunaona nchi za jirani zetu wenzetu wanavyohangaika. Kwa hiyo amani ni kila kitu. Haya, vita ina madhara mengi. Cha kwanza tusiangalie tu madhara, watu wanaokufa. Kuna watoto wanakufa sio na hatia, kuna watu wanakufa sio na hatia. Kwa hiyo damu nyingi zinamwagika kwa sababu ya vita. Kwa hiyo mimi ninachowahusia mimi vijana, neno langu ninalowaambia, waitunze amani ya nchi yetu, watunze upendo na utulivu wa nchi yetu. Hivyo ni kila kitu. Cha kwanza ni amani, hivyo vingine vinafuata. Maana gharama yake ni kubwa, ni kubwa. Yaani ukitaka kuvuruga amani mpaka kuja kutuliza amani ipatikane, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo tusijaribu hicho kitu. Tusijaribu, tuendelee kuenzi jinsi mababu zetu walikuja walipata uhuru kwa njia ya amani, na sisi tuendelee kuweka amani. Hakuna. Yaani mfano hai tuangalie majirani zetu wanavyoathirika. Hakuna, kuna cha kanisani, hakuna cha nini, bado watu wengi wanapoteza maisha, watoto ndio waathirika wakubwa, kuna mama wajawazito, tumeona vitu vingi, tunaona kwenye TV watu wanavyohangaika, wanavyobebwa, wanahangaika, nyumba zinavyodondokea nini. Kwa kweli mimi si shauri, ninaomba vijana kama wananisikia, ndugu zangu popote mlipo, jamani, amani ni kila kitu. Tuitunze amani yetu, tuilinde amani yetu. Yaani kwenye vita hawaangalii wewe ni wa dini gani, wewe ni wa chama gani, wewe ni wa kabila gani, vita haina macho. Kwa hiyo tusiombe tukafika huko. Cha msingi ni amani na utulivu tu ndo tuitunze.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.